Naam, Mzee Otieno, kuna huyu ambaye ni kijana yako ambaye kidogo anaitwa Mheshimiwa Victor Ochieng, vile tunamtambua, ambaye ni mkakamavu sana, mwanasarakasi, mtu ambaye ni mtu wa watu, mtu ambaye ni wengi wanamtambua sana hapa Embakasi Kusini. Na sisi kama wana Melissa TV wakati tunafanya pitapita zetu tukapakua pakua tukapata kwamba naye pia ako katika ule ulingo wa kisiasa ambaye kidogo angelipenda tu kuingia akaweze tu kuwania kiti cha Embakasi Kusini. Je, umemjua kwa muda gani na labda uko na uhusia gani kwake kama mtu ambaye anapania ama anawania tu kiti hiki katika kura ambazo zinakuja za 2027? Unaweza mwambia nini wewe kama mzazi wake?
Victor Ochieng nimemjua akiwa mtoto. Baba yake ilikuwa rafiki yangu sana. Baba yake ndio tumegonga nayo hapo kwa hii kijiji, na saa hii Victor ni kijana amekomaa, kuna familia, kuna watoto wake, na yeye pia anatamani ajenge watu wao na tena ajenge watu wa community ya Embakasi South. Aliniambia anatamani hii kiti, na nikamwambia kijana, uko mdogo, utaweza kupata hii kiti provided umeweka watu karibu na wewe, na sisi tutakuchangia kama utatuambia ya kwamba 1 2 utatufanyia, 3 4 utafanyia wengine, hivyo hivyo mpaka tuone tumebalance. Lakini siasa saa hii sikudanganyi, pesa imeharibu watu wa Kenya. Unaweza kuwa smart kwa mdomo Ochieng Victor, lakini saa zingine pesa hakuna. Hapo ndio shida itatokea, lakini tukiwa ni pesa, tutajua njia ya kukusaidia, hata kama ni kuarrange fundraising among leaders wale nilisema kamati kutoka kila village, wao wanaweza kuorganize a major fundraising for campaign season. Na kwa niaba ya watu yangu hapa kwa hii plot naishi, hawa ni supporters wako wote. Mimi nakusupport kama Mungu atakusaidia